Naitwa Saed Kubenea, ni mwanamichezo, mwandishi wa habari na mmiliki wa vyombo vya habari. Nimefika katika ofisi za Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuja kuchukua fomu ya urais kwa niaba ya ndugu Ally Saleh Alberto, mwandishi wa habari mwandamizi aishie Zanzibar, mtangazaji wa zamani wa shirika la utangazaji la BBC, mbunge wa Malindi, aliyekuwa mbunge wa Malindi Unguja katika bunge lililopita, na wakala wa michezo wa wachezaji anayetambuliwa na FIFA. Anagombea nafasi ya urais, amechelewa kufika Dar es Salaam, yuko njiani kwenye boti, amenituma nije kumchukulia fomu, na hatimaye fomu nimepewa baada ya mizengo miwili mitatu. Kwa hiyo fomu hii ni kwa niaba ya Mtanzania mwenzetu aishie Zanzibar, anaitwa Ally Saleh Alberto.
Pengine Ally Saleh Alberto kakutuma kama mwakilishi wake, nini hasa kimemsukuma?
Kwanza nyinyi mnajua kwamba Tanzania Football Federation ni chama cha mpira wa miguu kinachosimamia mpira wa miguu Tanzania, japokuwa ni cha Tanzania bara, lakini kinasimamia mpira wa miguu Tanzania visiwani. Zanzibar wana kero ya muda mrefu ya ZFA kutokuwa mwanachama wa FIFA, na pengine wanaamini kwamba shida kubwa ya ZFA kutokuwa mwanachama wa FIFA ni kwa sababu TFF imekuwa ikiwawekea mguu, au vijana wa sasa hivi wanasema imekuwa ikiwasagia kunguni. Kwa hiyo anakwenda anasema anataka kugombea urais wa TFF ili aweze kuisaidia Zanzibar kupata wanachama wa FIFA na kukuza mpira Tanzania. Mengine Ally Saleh atafanya mkutano na waandishi wa habari pengine kesho au kesho kutwa, atazungumza kwa nini amegombea. Haya machache ndio naweza nikayasema kwa sasa hivi. Mimi na Ally Saleh tumekuwa wote kwenye vyombo vya habari kama waandishi wa habari, tumekuwa wote bungeni, ni kakaangu, amekuwa mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni wakati ule mimi nikiwa mbunge, amekuwa kiongozi wangu, lakini pia amenifundisha kazi ya waandishi wa habari na nimeishi naye Zanzibar. Kwa hiyo ameona kwamba mimi kama ndugu yake nije kumsaidia kusukuma gurudumu hili, na pengine labda mimi zile baraka za kugombea na kushinda, kugombea na kushinda zimempa na yeye zimemsukuma kwamba nitume mimi kwa sababu na kingekewa cha kushinda shinda. Kwa hiyo ili agombee na ashinde. Nakushukuru sana. Mungu awabariki.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha 5 yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha 5 na 6. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos, au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bule, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.